Tutaungana naye Phyllis Mwatee katika mjadala wetu wa wiki.
Marekani na mataifa mengine makubwa, hasa Marekani, imepunguza karibu misaada yote ya kigeni, huku Afrika ikiwa eneo lililoathiriwa zaidi, ikipoteza mabilioni ya dola katika ufadhili ambao hapo awali ulisaidia programu za afya, za kibinadamu na maendeleo. Sasa uamuzi wa serikali ya Donald Trump kukata asilimia karibu 90 ya mikataba ya misaada ya kigeni ya shirika la maendeleo ya kimataifa la Marekani, yani USAID, umesimamisha programu zilizotoa msaada wa chakula kwa mamilioni, kusaidia mifumo ya afya, vile vile kupambana na magonjwa. Lakini je, hili pia linaathiri vipi jinsi Afrika inapambana na majanga kama vile mafuriko, ukame au hata maporomoko ya ardhi kama tulivyoshuhudia kule Sudan wiki hii? Nianze na wewe Bwana King'ori, wakati misaada inakatwa au kupunguzwa, tueleze ni maeneo gani hasa huathirika zaidi?
Wakati misaada inapokatwa, hata kabla tuangalie upande wa maeneo, ni vizuri kujiuliza ni kina nani, na wale ambao wanaathirika zaidi sana sana ni watoto wadogo na kina mama, manake hawa wana mahitaji spesheli. Watoto wadogo wana chakula ambacho wanahitaji, kina mama sana sana wajawazito na wale ambao wananyonyesha wana mahitaji spesheli. Lakini juu ya hayo ni kusema ya kwamba zile sekta ambazo zinaathirika sana, unapata upande wa chakula kwanza. Niseme kuna watu wengi, mamilioni ya watu ambao wanategemea chakula ambacho kwa mfano kinatolewa na shirika la chakula duniani WFP. Hawa ni watu ambao unapata labda ni wakimbizi wa ndani kwa ndani ama ambao wamekimbia, wamevuka mipaka. Hao hawana mashamba, hawana kazi, wanategemea chakula hiki. Kuna wale wakimbizi ambao wanategemea mashirika kwa maji, wanategemea misaada ya afya, zahanati ama madawa ambayo wanahitaji. Hawa ndio wa kwanza kuathirika. Watoto, kina mama, wakongwe, hao ndio wanaathirika kwanza, lakini sekta zenye zinaathirika ni hizo za afya, maji na chakula.
Bi Neema, unadhani tatizo la bara la Afrika ni kukatwa kwa misaada au ni kutokuwepo kwa uwajibikaji na matumizi bora ya misaada ambayo inatolewa?
Unaona, misaada hiyo ilikuwa inasaidia wananchi ndani ya hali nyingi, ilikuwa inakamata nafasi kubwa ndani ya maisha ya wananchi wa Afrika. Kama naweza kusemea nchi ya Kongo, mahali ambapo organization zilikuwa nyingi ambazo zilikuwa zinatumika na misaada hiyo, lakini wakati wa leo misaada wakati ambapo inakatwa tena imeachishwa ndani ya muda mbaya ambao Kongo imeingia ndani ya vita, alafu imeleta magumu na matatizo mengi. Hiyo imekamata pia ndani ya nchi ya Kongo, imekamata pia, imeleta shida kwa wamama na watoto zaidi sana, sababu organization nyingi zilikuwa zinatumika pamoja na wamama wasiojiweza, wamama wenye mimba, watoto ambao ni mayatima, na hii imeleta shida wakati ambapo organization zilikuwa zikitumika salama na zikipata hii financement, zilikuwa zinaweza kujibu kwa mahitaji fulani fulani ya watoto yatima, ya wamama wasiojiweza na hali zingine.
Bwana King'ori, umesikia Bi Neema amezungumzia vile vile mashirika mbalimbali na jinsi yanavyotoa misaada, lakini wewe unadhani kukatwa kwa misaada ndio tatizo au ni kutokuwepo kwa uwajibikaji na matumizi bora ya misaada inayotolewa?
Kwa upande wa mashirika ambayo yanasaidia watu ambao wameathirika na majanga, ni ya kwamba kuna hali za juu sana za uwajibikaji katika zile pesa ambazo zinapokelewa. Sitaongea kuhusu misaada ambayo inaenda kwa serikali kusaidia, hapo sitaongea, lakini katika mashirika ambayo yanapokea hizi fedha kuna mikakati ya hali ya juu sana ambayo imewekwa kuhakikisha ya kwamba zile pesa ambazo zinapokelewa zinasaidia watu ambao wameathirika na majanga. Kuna ripoti nyingi, nitasema kwa mfano, unapata baadhi ya wale ambao wanatupatia hizi hela ya kwamba kuna wale ambao kila wiki wanahitaji kutumiwa ripoti, wao wenyewe wanakuja kukagua ile kazi ambayo imefanyika, na tena kumekuwa na huo ushirikiano kwa miaka mingi sana, kumaanisha ya kwamba kama kungekuwa na shida, baadhi ya hii misaada ingekuwa imesitishwa. Kwa hivyo sioni ya kwamba ni mambo ya ubadhirifu ama pesa kupotea, hata nadhani ni mambo kuhusu na siasa na zile serikali ambazo ziko kwenye mamlaka saa hizi. Ukiangalia mwaka jana, mwaka huu, kumekuwa na mabadiliko sana katika zile serikali ambazo zinasimamia serikali ambazo zinachangia pakubwa kwa kupatikana kwa hii misaada ya kidharura. Sasa sera inapobadilika, sera inaangalia sana upande wa ndani, haiangalii sana mambo ya nje.
Mambo ya dunia kunavyoendelea, inaangalia mambo ya nyumbani, pale nyumbani kwanza. Hiyo sera ikibadilika, nasi tuna wale ambao walikuwa wanapokea misaada wanaathirika.
Kuna watu wanasema kwamba mashirika mengi yanapewa hela na yanapewa hela nyingi, lakini hela hizo hazifikii wananchi na hazifikii vile vitu ambavyo vinafaa kutatuliwa. Je, hilo utalizungumziaje Bi Neema?
Kuna watu ambao wameumbiwa kitofauti. Wakati ambapo Mungu alituumba, aliumba watu wazuri na aliumba watu wabaya. Kuna wale ambao wakipata hizo pesa wanazitumia kwa ajili ya kujibu kwa matatizo yao wenyewe, na wala hawatafikisha hela mahali ambapo zinaenda. Lakini zaidi sana, sababu kuna mpangilio mkubwa nyuma ya hizi hela, organization nyingi ambazo zinatumika na hizi hela zinajitahidi kwa kutumika vizuri ili kuweza kujibu vizuri kwa matumizi ya hizi pesa. Na hizi pesa zilikuwa zikisaidia kwa shida za wananchi, zilikuwa zinajibu kwa mahitaji fulani fulani za wananchi wasiojiweza, mayatima, jinsi nilivyosema. Yaani mfuatilio mkubwa wa hizi pesa unaacha watu wanazitumia vizuri, na wale ambao wataweza kuzitumia vibaya hatuka ni wachache.
Je, unadhani ni vipi mataifa ya Afrika, Bwana Mbatia, unadhani yamekuwa yakitegemea mno misaada kuliko kujenga mifumo yao ya ndani wao wenyewe ili kuweza kukabili majanga, na wameweka utegemezi mkubwa sana kwa misaada?
Kwa kushirikishana mawazo tu ni kwamba mifumo yetu ya kiuendeshaji, mifumo yetu ya kukuza hadhi ya uumbaji wa binadamu, viongozi au walio wachache wanajiona ni bora kuliko walio wengi, na kwa msingi hiyo ile mifumo yetu ya kiuongozi ambayo ni msingi kabisa, kama ni nyumba unasema ni msingi, ujenzi wa nyumba, inasababishwa na sisi na hasa viongozi wenye dhamana, wenye kujua namna gani ya kuwa proactive, yani ya kusema kwamba jambo lolote likitokea, kinga ni bora kuliko tiba. Na sasa kwa kuwa hawawezi kuwekeza kwenye kinga ni bora, sio kwamba hawajui, kujua wanajua, lakini ubinafsi ndio uliotawala viongozi wetu wa hasa wa nchi zetu za Afrika hii. Kwa hivyo wanajiona kwamba ya kwanza kuimba tu kwamba sisi ni maskini, tusaidiwe, tusaidiwe, tusaidiwe. Hapana, hebu angalia matumizi ya kiserikali katika shughuli mbalimbali yalivyo makubwa. Unaweza kuangalia viongozi wetu, mtu mmoja anatumia magari ya ghali sana. Unakuta mtu mmoja yuko barabarani anatumia magari zaidi ya 100, magari zaidi ya 150, matumizi makubwa kuliko tunachosema ni uwezo wetu na aina ya magari wenyewe. Kwenye nchi ambazo tunategemea watupe misaada, matumizi yao yako chini zaidi ukilinganisha na matumizi yetu sisi ya uendeshaji na hasa wachache. Kwa hivyo kwetu sisi Afrika kuna kundi la wachache wanajiona ni bora kuliko walio wengi na wanajipatia mahitaji kuwa yale ya msingi ambayo ingetakiwa yasaidie walio wengi kwa maslahi yao binafsi. Kwa hivyo mifumo yetu ya kiuongozi na hasa ya kidemokrasia ina matatizo sana ya namna ya kujiongoza sisi wenyewe. Na ukiangalia hapa serikali zozote duniani zinawekwa na binadamu kwa niaba ya binadamu au zinawekwa na watu. Sasa watu ndio msingi mkuu. Kwa hivyo ukienda kwenye siasa, japo watu wanasema siasa ni mchezo mchafu, hapana. Siasa ndio inaweka viongozi ili waweze kuongoza wengine, hao ndio msingi. Ukishakosea pale inakuwa ni matatizo. Kwa hivyo ya pili ndio naweza kusema uchumi. Uchumi ndio labda kama ni nyumba useme ni kuta za nyumba unasimamisha, ndio uchumi wenyewe. Na kwenye paa la nyumba ndio utasema ni jamii na matumizi yake kwa pamoja. Kwa hivyo mifumo yetu ndio hasa ya kidemokrasia ndio yanatufikisha hapa, na tunawashawishi walio wengi kwamba sisi ni maskini, poor me, poor me, help me, help me, help me. Kwa hivyo Waafrika lazima waamke, na hasa vijana wa kisasa wakubali kwamba lazima viongozi wanaowaweka madarakani au mifumo yetu ya kiuongozi iwe ni mifumo ambayo inalinda zaidi uumbaji, inalinda zaidi hadhi ya ukuzi wa utu wa binadamu kuliko kuacha tu kusema tusaidie, tusaidie, tusaidie.
Vijana ambao ndio viongozi wa kesho, unadhani wao wakiingia madarakani watakuwa na sera tofauti na tutaacha kuwa omba omba, na sisi kama Afrika tutakuwa tunajitegemea sisi wenyewe?
Tuna shida na vijana na tuna shida na viongozi wetu wa nchi. Wakati ambapo viongozi wa nchi hawataki kuwasindikiza vijana kwa kuweza kuwaonyesha jinsi wanapaswa kutumika, wanapaswa anza kujitafutia, inabidi wabaki ombaomba. Nikileta mfano wa nchi yangu Kongo. Nchi yangu Kongo hatuna uwezo ya kujifanyizia chochote isipokuwa tuchunge vitu vyote kutoka ndani ya nje za nchi. Kama tezi tunatosha ndani ya nje ya nchi. Kama miti ya kutosha chakula ndani ya kinywa tunatosha nje ya nchi. Almeti ya kuwasha moto tunatosha nje ya nchi. Yaani kila chochote, kinywaji, kila chochote tunatosha nje. Alafu wakati ambapo vijana hawataki kuelewa ya kwamba wakijifunza kufanya kazi, waanze kutumika, tunaweza kutoka ndani ya hali ya kuombaomba. Na kitu kingine, government yetu haijaweza kusindikiza wale vijana wachache ambao wamejitolea kwa kuweza kuanza makazi kidogo kidogo. Wakati ambapo kijana anajitahidi kusema basi na mimi nianze kwa kazi kidogo, government inakuja inasema leta, lipa tax fulani, lipa tax fulani. Alafu unaenda kutana yule aliyejitahidi kusema aanze anadhoofishwa na government na anashindwa kutumika. Na hii itaendelea kutuacha ndani ya dependence ile ambayo inaacha tunaingia ndani ya kuombaomba.
Nije kwako Bwana King'ori, wewe kama mtaalam, tueleze tu kwa kifupi ni vipi mataifa makubwa makubwa kama vile Marekani huchagua maeneo kusaidia? Wanatumia vigezo vipi sana kusema kwamba misaada fulani itaenda kwa nchi hii, mfano Sudan, mfano Sudan Kusini ama Afghanistan? Wanaamua vipi?
Haya maamuzi wakati mwingi yanategemea na shida ambayo iko katika hilo eneo. Nitasema kwa mfano mwaka wa 2022, 23, 24 kulipokuwa na shida kubwa sana ya kiangazi katika Afrika ya Mashariki, kulikuwa na nchi ya Marekani ilisaidia pakubwa katika kuhakikisha kwamba watu hawatakufa kwa sababu ya njaa. Ilikuwa imesemekana ya kwamba watu kusipopatikana msaada tena wa haraka sana, tutapata hali ambayo ilikuwa nchi kama Somalia 2011. Na hizi nchi zikiongozwa na nchi ya Marekani zikakuja na zikachangia pakubwa sana, kwa sababu kulikuwa na njaa, kulikuwa na shida ya ukame mkali sana. Hiyo ndio ya kwanza kulingana na hali ya the need. Nadhani pia kuna makubaliano kati ya nchi ambayo inapokea msaada na nchi ambayo inapatiana msaada. Kama kuna makubaliano ambayo tunasema ni development assistance kati ya hizi nchi mbili, hiyo inafanikisha sana msaada kuingia kwenye nchi ambayo imepatwa na shida za dharura. Jambo lingine ni kwamba ni nchi inapoitisha msaada, inaposema tusaidie, tuna shida, wanaposema yani wametangaza hali ya dharura, nchi za dunia huwa zinawajibika kuingia pale hivi kusaidia. Inaweza kuwa ni msaada, inaweza kuwa ni watu ambao wanakuja. Kwa mfano juzi tulipopata nchi ya Sudan, umepata kwamba kumekuwa na landslide kule hivi, unapata kwamba nchi jirani zinatuma watu pale hivi, nchi ya Chad ikafungua mpaka pale hivi ili watu waingie ndani waweze kusaidia. Kwa hivyo hayo mambo matatu ningesema ndiyo yanachangia pakubwa katika uamuzi wa kuingia kwenye nchi ambayo imepatwa na shida za dharura na kuingia pale na kusaidia. Na pia kuna jambo la kuhakikisha kwamba kuna usalama. Kama watu wamehakikishiwa usalama wao kuingia pale hivi na kuweza kusaidia, hilo ni jambo lingine ambalo linaweza kuangaliwa kabla ya kuingia kwenye nchi pale kutoa msaada huo.
Naam, Bwana Mbatia, kwa sasa jinsi tunavyozungumza ni kwamba misaada imekatwa. Habari kila siku za jinsi Marekani itakata huku itakata huku. Je, unadhani kukatwa kwa misaada kumepelekea ama sasa kutapelekea ubunifu mpya wa ndani, mataifa yataanza kushughulikia majanga wao wenyewe hasa huku barani Afrika?
Ni suala la kisera na ni jambo jema tu na zuri kushirikishana mawazo, kushirikishana busara, kushirikishana hekima. Hebu tuangalie kwa mfano wenzetu wa Burkina Faso kwa sasa chini ya uongozi wa kijana mwenye miaka 37 Ibrahim Traore. Wakiangalia kasi wanaenda nayo ni kwamba wamejitambua kwamba wao ni wana Burkina Faso, rasilimali walizopewa na Mwenyezi Mungu ni za kwao kwanza.
Kwa hivyo wanawekeza katika kukuza utu wa wana Burkina Faso. Haya mataifa makubwa ambayo yameweka policy za aina mbalimbali na kutufanya sisi tuwe ni ombaomba tu, ndilo suala kubwa pia la kujitambua sisi wenyewe, YABCD. Kwa hivyo kwa msingi huo niseme hii waliokata misaada wa Marekani kwa aina mbalimbali ni kutuamsha sisi katika nchi za Afrika, hasa zile za ombaomba, kujua kwamba sasa tufanye nini. Na hii inaamsha zaidi vijana wa sasa kutokana na nguvu ya kasi ya mabadiliko ya teknolojia ya dunia ya leo. Kwa hivyo kwa kuwa teknolojia imeenda kwa kasi kubwa sana na kupata taarifa ni jambo lenye heri katika kuweza kupambana na janga la aina yoyote, na kwa kuwa taarifa zinapatikana kwa uwepesi sasa na tuko kwenye artificial intelligence, tuweze tukaitumia vizuri artificial intelligence, teknolojia ya sasa kututoa hapa tu, na ni kuwekeza sasa kwenye mifumo rasmi ya elimu na kuhakikisha viongozi wanakuwepo.